Nafikiri ni furaha sana, sio tu kushinda, lakini pia ni aina ya mpinzani ambaye tumemfunga. Nafikiri kama ufahamu, Yanga ni wapinzani wetu, kwa hiyo unapopata ushindi na unachukua ubingwa kupitia wapinzani wako, nafikiri ni jambo zuri sana.
Kwa hiyo furaha ni kuchukua, sio sana ngao hisani kama kumfunga mtani.
Vyote vinashabihiana. Nikisema hivyo nafikiri unaelewa, kwa maana kwamba kushinda ni jambo moja, lakini pia kumfunga mtu ambaye mnaushindani naye ni jambo la pili. Kwa hiyo vyote vinashabihiana.
Sawa, Mohamed Hussein, mmeanza msimu naweza nikasema vizuri kwa maana ya kuchukua ngao ya jamii. Pengine hii huwa inawaongezea kitu kwenye msimu na pengine kutabiri kuwa msimu wenu unaweza kuwa mzuri kwa kile ambacho mmekianza,
Ujue unapopata matokeo mbele ya mpinzani wako ambaye mara nyingi sana katika ligi mnakuwa mnasumbuana, ni jambo zuri kwa sababu mnakuwa tayari mnatengeneza confidence kuelekea katika msimu wa mashindano. Kwa hiyo ni jambo zuri, ni jambo ambalo kiukweli tulikuwa tunalihitaji na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufanikiwa.
na linaweza likawabuka kwenye msimu.
Yeah, naweza tena kwa 100% kwa sababu tutaingia na confidence kubwa sana. Unajua unapotoka kupoteza na mpinzani wako ambaye mnakuwa mnashindana, kuna kitu fulani kama kinapungua katika timu, lakini pia kwa viongozi hata mashabiki wetu. Lakini kama unavyoona tumemfunga mtani, ni jambo zuri, ni kitu ambacho kinaenda kutuongezea katika msimu wetu wa ligi.
Kikubwa ni maandalizi, tumejiandaa vizuri na tumepambana vizuri, wenyewe mmeona, na tumemshukuru Mungu tumeweza kuchukua ubingwa.
Kutoka kwenye safu yenu ya ushambuliaji, mechi mbili dakika 90 mmeshindwa kufunga goli, lakini katika ushindi wa matuta mkafanikiwa kuchukua ngao. Hii kwa upande wenu inakuwa ni changamoto kwa kiasi gani kuelekea msimu mpya ambao unaanza hivi karibuni?
Nafikiri sio kwamba tumeshindwa kufunga goli, lakini ni aina ya timu ambayo tunakwenda kukutana nazo, sio kwamba zinakuwa ni timu mbaya, ni timu nzuri na wenyewe wanakuwa wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo kufunga ni kitu kingine. Tunashukuru Mungu mechi zote tumeanza salama na tumemaliza salama mpaka sasa hivi umeona tumechukua ubingwa. Kwa hiyo sio kitu kibaya, ndio.
Matokeo haya yanaakisi nini kuelekea msimu ujao?
Matokeo haya si yanatupa kwanza moyo, pia anawapa moyo sana wa mashabiki pamoja na benchi la ufundi, hata viongozi pia, kuhakikisha kwamba kuona kweli si vijana wao tunapambana vizuri na msimu ujao tutafanya makubwa zaidi.
Miongoni mwa maeneo ambayo kumekuwa kuna maingizo mapya mengi ni kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Wewe kama mchezaji ambaye ulikuwepo toka msimu uliopita na wachezaji wapya wameongezeka wengi, unazungumza nini na wachezaji wapya katika kuelekea mechi ngumu kama hizi ambazo mmetoka kuzicheza?
Mimi ninachoshukuru Mungu ni kwamba wachezaji wote tunaweza na ushindani ni mkubwa na ushindani ni mzuri pia. Changamoto hizi zinatufanya kila mchezaji kupambana kwa hali ya nguvu, kupambana kwa hali ya nguvu kuweza kupata nafasi.
Tumesaliwa na dakika 5 tuweze kukamilisha zoezi la mahojiano.
Kwa hiyo changamoto ipo, lakini changamoto ni muhimu zaidi kwenye kazi. Bila changamoto huwezi kutoboa.
Performance yako sasa hivi Kibu Denis imekuwa ni kubwa. Tupe siri ya mafanikio yako jua hili.
Mazoezi tu. Mazoezi na kuconcentrate na kile ambacho unakwenda kukifanya. Basi.
Hongera kocha, nakuamini sana.
Asante.
Una lipi la kuambia watazamaji
Dakika 5 za maokoto.
Kwamba
wanaokutazama muda huu, pengine mashabiki wa soka wa Simba?
acha kuambia ni kwamba wafurahie kwa sababu leo tumepambana, tumeshinda na tumechukua ubingwa. Na hii ndio ilikuwa malengo yao na malengo yetu pia. Ndio.
Kibu, mna ushirikiano gani na hizi ambazo sajili mpya mmeweza kuzifanya? Kuna situation ambayo mmeweza kuchanganya nao?
Ushirikiano wa kwamba
Yaani katika mazoezi na hata kufanya mechi yani.
ushirikiano, samani sana.
Maana ni sajili mpya ambazo mmeweza kuzifanya. Sasa kama tunavyojua sajili mpya mara nyingi inakuwa ni mdogo mdogo kuweza kuzoeana nazo. Sasa sijajua kwamba ndio nini ambayo wenyeji ama wazoefu katika hii mechi.
Au ushirikiano upo na lazima tuwape wachezaji wapya ushirikiano kwa sababu wenyewe wanatutegemea sisi. Ukiangalia walio wengi ndio msimu wao wa kwanza huu kwa hao ambao wamesajiliwa wapya. Kwa hiyo lazima tuwape ushirikiano. Bila ushirikiano hatuwezi kufika. Ndio maana unaambiwa Simba nguvu moja. Kwa hiyo lazima tuwe kimoja ili tuweze kufika kwenye malengo yetu.
Pamoja na kuchukua ubingwa, lakini pia mmemfunga mtani kwenye fainali. Hii inawaboost kwa kiasi gani kuelekea katika msimu mpya ambao unatarajiwa kuanza hivi karibuni, lakini pia michuano ya kimataifa?
Kama nilivyokuambia kwamba hichi kitu ambacho tumekifanya leo kinaenda kutupatia sisi morali, kinaweza kutupatia sisi nguvu ya kwenda kuanza ligi vizuri, kwa sababu ukiangalia hawa watani, mechi ya mtani, mechi yote ile ya mtani huwa ni kubwa na ni ngumu, na ukipata matokeo lazima utajibusti mwenyewe, lazima utajisikia furaha, na ukijisikia furaha lazima utapambana kwa hali ya nguvu.
Tumebaki na dakika 3.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba.
Mimi nawaambia tu mashabiki wa Simba kwamba wategemee wachezaji wao watafanya kikubwa, hususan kwenye mashindano ya kimataifa. Hivyo tutafanya vizuri zaidi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.